Yanga wanashuka dimbani hapo kesho kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 kamili kwenye dimba la Mkwakwani. Sasa kuelekea mchezo huo, tayari kwa upande wa klabu ya Yanga wameweza kutoa taarifa juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo hapa, na tayari nina orodha ya wachezaji ambao tayari mwalimu Gamondi ameweza kuwapanga kwenye kikosi. Kwa hiyo wale ambao watakwenda kutumika moja kwa moja kwenye mchezo hapo kesho. Kabla sijakwenda kuangazia hapa moja kwa moja kwa wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo wa hapo kesho dhidi ya Azam, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa. Kwa upande wa magolikipa ambao watahusika kwenye mchezo huo, yupo golikipa kutoka pale nchini Mali. Hapa ninamzungumzia Djigui Diarra. Yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo hapo siku ya kesho. Lakini pia golikipa Metacha Mnata naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho dhidi ya Azam. Na hao ndio magolikipa ambao watahusika kwenye mchezo huo. Upande wa mabeki yupo Yao Attohoula Kouassi, ameweza kuweka kwenye orodha. Tunafahamu beki mpya huyu ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia yupo Nickson Kibabage, bwana mdogo huyu tunafahamu ametiwa ndani ya Yanga ikiwa ni ingizo jipya. Wakati huo pia Joe Somalisa Mutambala naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Bila kusahau Dickson Job kwenye eneo la katikati naye pia yupo kwenye orodha. Lakini pia yupo Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Mwamnyeto naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Lakini pia yupo Gift Fred, beki mpya huyu ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo hao ni mabeki ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo hapo kesho. Lakini pia kwenye eneo la viungo na kwenda hapa kutazama ambao watakwenda kuhusika, eneo ambalo tunasema kwamba ndio ambalo linashika mchezo. Yupo Zawadi Mauya, kwa upande wake yupo kwenye orodha pia tunafahamu. Lakini pia yupo Jonas Gerard Mkude, ingizo jipya hili ndani ya klabu ya Yanga, naye pia ameorodheshwa kwenye orodha. Lakini pia yupo Khalid Aucho, kama kawaida. Khalid Aucho moja ya kiungo ambaye amekuwa ni na uhatari zaidi kwenye kikosi. Lakini pia yupo Mudathir Yahya, naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo. Lakini pia yupo Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua, usajili mpya huu kutoka ndani ya ASEC Mimosas. Wanayanga wa kumshuhudia kwenye ile tunasema kwamba kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Kwa hiyo hapo kesho huenda wanayanga wakaenda kumshuhudia ufundi wake na utulivu wake. Lakini pia Stephane Aziz Ki naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Tunafahamu pia moja ya mchezaji ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu kweli kweli. Lakini pia wachezaji wa pembeni yupo Max Nzengeli. Tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa na ubora wa hali ya juu na namna ambavyo amekuwa na utulivu kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Lakini pia bwana mdogo Dennis Nkane naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao kwenda kuhusika kwenye mchezo. Lakini pia bila kusahau namba 6 wao Skudu Makudubela naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Wanayanga lazima pia wamshuhudie vipi kwenye viwanja vya mkoani huko, na kwenye anatakata, ana utulivu. Kwenye eneo la washambuliaji yupo Kennedy Musonda, lakini pia yuko Hafidh Konkoni, ya usajili mpya huu ndani ya klabu ya Yanga. Wanayanga pia wanataka kumshuhudia na kitu gani hasa cha ajabu. Maana huu ndio usajili ambao kwa upande wa wanayanga wanaamini kabisa kwamba huenda kuna kitu ambacho akakiongeza. Lakini pia yupo Clement Mzize, mshambuliaji huyu bwana mdogo, lakini pia yupo Crispin Ngushi.
Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa hapo kesho dhidi ya Azam. Na kwa upande wa Mwalimu Gamondi ndio ambaye amewahusisha Miguel Gamondi. Kesho kitawaka pale Mkwakwani Tanga.